Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari moja Tanzania.
Mpaka fainali. Hayo ndiyo malengo ya Simba Sports Club.
Ukiangalia aina ya timu ambazo zipo pale, CS Sfaxien, Constantine, Bravo ndo waliocheza na Coastal Union, si ndio? Yes, possible alichokisema, kwa sababu ukiangalia timu zote hizo, ukiangalia kwenye class tuna daraja tunalitafsiri kwa kutumia ile, kwa sasa hivi ni kwa kutumia ile CAF ranking, si ndio? Ukiangalia kwenye CAF ranking hao wote wamezidiwa na Simba, si ndio?
Yeah.
Sasa kama wamezidiwa na Simba ina maana
Yeye ndo mkubwa.
Yeah, kwa kutumia klasi yake anaweza kuadhibu. Hapo bado mjaenda hata uwanjani, labda mjaangalia sijui form performance, sijui mbinu nini, lakini kwa kutumia tu ile class daraja Simba na Ken Gold. Simba na nani? Sijasema hawa wanafanana na Ken Gold, lakini nimetaka kuonesha kwamba utofauti wa madaraja. Kwa hiyo kama Simba alikuwa placed pot number 1, ina maana yeye ndo bora kwenye group. Kabla bado hawajacheza, si ndio? Sasa wakicheza ndo tutajua. Then tuanze kuzidiscuss sasa price za mpira kwamba hawa Sfaxien waliwafunga Simba kwa sababu gani? Wapi palikuwa na tatizo, wapi palikuwa bora, umeona? Lakini kwa as it stand mpaka sasa hivi wao wenyewe wanawatem Simba kama moja kati ya favorite wa group. Mimi na uhakika huo. Sasa hivi ukifika kwa Constantine, ukifika kwa Sfaxien, ukifika kwa Bravo, timu ya kwanza wanaiogopa kwenye ile group Ni Simba.
ni Simba.
Yes, as it stand. Bado mechi haijachezwa. Ikichezwa sasa ndo tutaanza kuanalyze kwa nini imetokea hivi, kwa nini Simba kashinda, kwa nini Simba kashindwa. Hapo tutaanalyze, lakini as it stand mpaka sasa hivi kwa kutumia tu zile classes, CAF wenyewe wametuonesha huyu ana pot namba 1 kwa sababu. Umeona? Kwa hiyo class wise nipo na Ahmed Ally kwamba road to final inawezekana kabisa. Lakini sasa wakicheza mpira ndo tutajua. Sasa wao wanachopaswa kufanya ni waka maintain sasa hiyo status ambayo wapo nayo. CAF kwa place wao pot number 1 ina maana kwamba wao ndo wakubwa kwenye hilo group, si ndio? Wao wapo kati ya zile timu kubwa favorite za CAF Confederation Cup. Sasa waka prove pale uwanjani, wakishindwa kuprove ina maana wataiaibisha ile class waliokuwa wamepewa, lile daraja waliokuwa wamepewa, watashushwa daraja. Kwa hiyo kitu ambacho nakiamini kwamba hicho alichokisema Ahmed Ally ni possible kabisa kulingana na namna msimamo sasa ulivyo wa madaraja kati ya hizo timu zote nne kwenye hilo group A.
Lakini finali haiwi determined kwenye group peke yake.
Yes.
Kufika finali inamaanisha
Utop kwenye group, kwenye zile knockout ushinde shinde, si ndio? Ukiangalia wapinzani wote wa kwenye CAF Confederation Cup sasa hivi kwenye ile pot number 1, si ndio? Wale ndio wapinzani ambao Simba kidogo anaweza akahofia. Lakini wengine wote as it stand, unajua yani haya maneno watu wanaweza kusema huyu mchambuzi ka disrespect zile timu zote. As it stand sasa hivi Simba ni timu kubwa kwenye CAF Confederation Cup. As it stand. Kwa kutumia tu yale madaraja ya CAF ambao wametupa kama CAF rankings, ndivyo? CAF Club rankings za miaka mitano. Simba inatakiwa iogope kwenye Confederation Cup. Hapo ni kabla mechi hazijachezwa. Sasa mechi zikichezwa, wao ndo wanatakiwa wakatuonyesha kwa nini walitakiwa kuogopwa. Kwa nini walikuwa placed pot number 1, si ndio? Wakishindwa kuprove ina maana miaka mingine ijayo wataondolewa kwenye ile pot number 1 na watawekwa pot number 4, si ndio? Kwa hiyo kwa namna msimamo ulivyo mpaka sasa as it stand, Simba ni timu kubwa kwenye CAF Confederation Cup. Hata kwenye knockout stage kuna timu zikikutana na Simba zitaiogopa Simba. Tena wakiangalia historia ya miaka iliyopita kwa Mkapa palivyo sijui vipi vile, as it stands Simba ni timu kubwa kwenye Confederation.
Lakini kwa timu ambayo sasa hivi inajijenga, ni timu ambayo haina muda mrefu tangu kocha ajiunge kwenye kikosi, lakini vile vile wachezaji wengi sana ambao wamejiunga kwenye dirisha hili kubwa wanapewa hili jukumu la kwamba tunaitaka fainali ya kombe la shirikisho. Kwa upande wao hii ina uzito kiasi gani?
Kuna kitu kimoja ambacho kwenye kila timu lazima kiwepo, si ndio? Kuna vitu vitatu. Cha kwanza unaangalia uwezo, si ndio? Mentality, lakini pia na mbinu kwa upande wa timu. Na ukiangalia kwenye upande wa group lao, ukiangalia hao wa Tunis kwa namna ambavyo walivyo kwa sasa, ni ukiangalia ni miaka 11 ambayo imepita baada ya wao kufanikiwa kuweza kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho, mpaka sasa hivi wanajitafuta. Kwa hiyo ni group ambalo liko wazi kwa upande wa klabu ya Simba na kuna kila sababu. Of course ukiangalia Fadlu aliweza kuzungumza kwamba malengo yao makubwa ni kutengeneza morali pamoja na kujenga experience kwa upande wa wachezaji, si ndio?
akiamini ana kundi kubwa la wachezaji vijana, ana kundi kubwa la wachezaji wapya ambao kwa asilimia kubwa wanahitaji kuweza kupata uzoefu wa kutosha. Kuna muda unaweza ukawa bora ukakosa uzoefu na ukashindwa zaidi kuweza kufuzu mashindano, si ndio? Kwa hiyo haya yote ni mambo ambayo yanayotegemeana kwa asilimia kubwa. Of course kwenye upande wa historia itabaki kuwa ni historia, lakini mimi huwa naamini kwenye kila dakika 90 mara nyingi huwa ni dakika 90 mpya. Hauwezi ukalinganisha dakika 90 Simba walizocheza labda Angola na dakika 90 watakazocheza Benjamin Mkapa zitakuwa ni zile zile. Huwa zinakuwa zina utofauti kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo ni jukumu la yeye mwalimu, kama ameiona timu yake ambayo pengine ni sehemu ya kwenda kutafuta uzoefu kwenye hatua ya makundi, wasitiki kwenye huo huo msimamo. Lakini kama kutakuwa kuna shinikizo kutoka juu ya uongozi kwamba wanahitaji zaidi kuachieve pakubwa tofauti na hapa, pengine inawezekana likawa ni jambo jingine. Na hatua ya fainali haiwezi ikaje hivi hivi. Young Africans walifika hatua ya fainali, lakini haikuwa tu ni kusimama na kuanza kukimbia. Of course walistruggle msimu wa kwanza, walitolewa tu hatua za awali, lakini msimu uliopita pia kwenye hatua ya makundi ya klabu bingwa ilikuwa ni ngumu, si ndio? Ilienda kwa lazimu wakaenda kuangukia pia kwenye upande wa kombe la shirikisho, wakati kanuni zinaruhusu kwamba ukitolewa kwenye hatua za kujitafuta kuelekea makundi unaangukia kwenye upande wa kombe la shirikisho. Na yenyewe pia iliwachukua muda kwa sababu iliwahitaji dakika 90 za mwisho za ugenini kwenda kwenye hatua ya makundi, si ndio? Kwa hiyo haikuwa ni jambo rahisi kwa upande wao. Msimu huu walifanikiwa kweli, wakafika mpaka kwenye upande wa hatua ya fainali. Kwa hiyo naamini shauku ya viongozi wa klabu ya Simba ni kuiona timu yao ikivuka hatua ambayo Young Africans walikuwa wamefikia kwenye upande wa hatua ya kombe la shirikisho. Yanga of course amecheza fainali, lakini naamini zaidi ili iwe furaha kubwa kwa upande wa mashabiki pamoja na viongozi wa Simba ni kuiona timu yao ikiweza kushinda nini? Ubingwa wa Afrika.
Ni kushinda ubingwa.
Yaani Simba hata akishia hatua yote ile tofauti na fainali bado watakuwa wamefeli, kwa sababu watakuwa wakirudi huku chini wanaanza kuchekana kwamba sisi tuliwaambia kwamba kama hauna timu bora basi hauwezi ukafika hatua kubwa kwenye michuano ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo naelewa matamanio ya viongozi wa Simba kwamba si kufika hatua ya robo fainali aidha nusu fainali, ni kwenda kuchukua taji lenyewe moja kwa moja. Japo mwalimu ukiangalia bado ana